Wallahi mwanafunzi ambaye hasomi vitabu vya rudud ni dhaifu sana, dhaifu sana, hata akajinasibisha na sunna dhaifu sana, kwa sababu shubuhati zitamjia, hajui namna ya kuzijibu. Na mimi nawaambia ni kitu kimoja, wallahi kama kuna vitabu ambavyo vina ilmu ya kisawasawa ni vitabu vya rudud. Nenda kasome. Wa akhussu bidhikr rudud Sheikh al-Islam rahimahullah Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi. Angalia vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sababu vingi alivyoandika ni rad. Kama hujui vitabu vingi alivyoviandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ni rudud ilmiya, amewarudi mashia, akawarudi watu wa ilmu al-kalam min al-falasifa, akawarudi hawa, akawarudi sufia, akawa vitabu vingi alivyoviandika Sheikh al-Islam rahimahullah ni rudud ilmiya. Kisha usome vitabu katika muasirin vya Sheikh Humud at-Tuwaijiri rahimahullah, vitabu vingi pia ameandika katika rudud ilmiya, rad dhidi ya jamaat at-tabligh na rudud dhidi ya ashab al-mawalid hawa khurafiyin na wengineo. Soma vitabu vya al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala, katika vitabu alivyoviandika vingi. Halafu sasa usome vitabu vya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Huyu mwingine kiumbe, subhanallah. Soma vitabu vyake kama wewe una uwezo wa kusoma vitabu, soma vitabu vya Sheikh Rabi' uone zile rudud ilmiya zinavyoandikwa, kisha usome ile ilmu. Wallahi waweza kusoma shuba kusema hii jawabu lake itakuwaje, kisha soma lile jawabu sasa. No, wasikia kifua chako chafunguka kwa raha, kumbe dalili iko, dalili hii iko, dalili iko. Kisha wa jamaa wajua mfanana au watu wa shubuhati ni wale wale tu, usione ati kutakuja jipya. Msifikirie kwenye maulidi hii kutakuja shubha mpya, zitakuja zile zile. Yani usifikirie ati siku za maulidi zitakuja sasa wanampya sasa wanzipata kwenye Qur'an, sijui shetani aweza kuwapa wahi, lakini ni zile zile rudud. Abu Lahab sio kila siku ya Jumatatu wana maji, zile zile ambazo hazimu zile, mtasikia hizo hizo, hakuna nyingine. Adam alifanya dhambi akaangalia akaona andiko Muhammad Rasulullah katika arsh, akatawassal kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith mawdhu'. Mtasikia maneno hayo. Bilal alikuwa akitawadha kabla, akasikia nyeo zake peponi, Bilal anzua. Hakuna kitu kipya atakuja nacho, na vitu vyote vishajibiwa, vishawekwa wazi, hakuna kipya atakuja nacho. Sasa yule ambaye amesoma rudud ilmia za wanaovyuoni akisikia shubahati wacheka. Sasa hii jawabu lake ni 1 2 3, hii ya khalifu dalili 1 2 3, hii ya khalifu dalili 1 2 3. Dalili katika Qur'an na Sunna zimejaa, zimejaa. Alhamdulillah, Qur'an haikuacha wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuacha kuwarudi watu wa batil. Kwa hivyo soma vitabu vya rudud, utapata faida kubwa sana ndani yake. Soma, usiambie usisome vitabu vya rudud, hata ukawa ni mubtadi, ndio anza kusoma soma, soma pole pole, maadamu una uwezo wa kusoma soma, ili ujue haki na ujue batil. Kitu ambacho chakatazwa ni kwa mtu kukithirisha ili jambo kupita mipaka, ikawa hasomi somo lolote lingine, yeye ni rudud tu, hapo makosa. Takana usome hii na qismu na hii, lakini si kuacha kabisa. Kuna wengine wamewacha mpaka akiulizwa, wajua bwana kuhusu Sayyid Qutb na yale matatizo alikuwa nayo, akamwambia mambo ikhtilaf mimi siingilii. Huyo yajiita mtu wa sunna. Mambo ya ajabu sana.